Hii ni Serengeti Media Center na antomatv Online. Nyaikongolo Mwita mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Nyambuli wilaya ya Serengeti, leo Alhamisi Mei 30, 2024 amehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Serengeti kifungo cha mwaka mmoja gerezani sambamba na kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili. Hukumu hiyo ni katika rufaa namba 4270 mkwaju 2024 imetolewa na hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya hiyo Jacob Ondira baada ya ushahidi wa jamhuri kupitia ofisi ya mashtaka ya wilaya ya Serengeti uliowakilishwa na Tryphon Makosa kupinga uamuzi uliotolewa Februari 5, 2024 na mahakama ya mwanzo ambayo ilimwachia huru. Hakimu Ndila ameiambia mahakama kuwa wamepitia maelezo ya ushahidi wote ambao ulitolewa katika kesi ya msingi namba 13 mkwaju 2024 iliyosikilizwa na kuamliwa katika mahakama ya mwanzo Mugumu na kubaini kuwa uamuzi katika kesi hiyo haukuwa sahihi na kuwa mshtakiwa atatumikia kifungo hicho na kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kumsababishia madhara kutokana na kipigo hicho. Milango ya rufaa iko wazi kwa mshtakiwa. Mshtakiwa Nyaikongolo alipopewa nafasi ya kujitetea, ameiomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa ana mke mwingine na watoto wanaomtegemea. Ikumbuke kuwa Desemba 30 mwaka 2023 Nyaikongolo alikamatwa na kufikishwa polisi, huku kosa hilo akilitenda Novemba 21 mwaka 2023 majira ya usiku, na alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Januari 3, 2024. Ikumbukwe Jamhuri ilikata rufaa kupinga hukumu ya kumwachia huru Nyaikongolo, mkazi wa kijiji cha Nyamburi, kata ya Sedeko, katika kesi ya jinai namba 13 ya mwaka 2024 kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuwasilisha vielelezo ikiwemo PF3, daktari aliyemtibu wala polisi waliofanya upelelezi. Hii ni Serengeti Media Center na antomatv Online. Karibu, usisahau kushare, kulike na kusubscribe.